Nikawa nimekatwa kidole ambao ndio hichi hapa sasa.
Ah, okay.
Nahisi umekiona. Maana mimi na vidole 9 sasa hivi, na vidole 9 na nusu.
Ehe, hapo.
Ambacho kidole kimoja kilikatwa.
Mm.
Kikatwa kidole kimoja kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuweka agano la kuingia sasa kuzimu.
Kuingia.
Lazima upitie mitihani na nyingi ili uweze kuingia sehemu ambayo husika ambayo unatakiwa uende.
Okay. Kuzimu. Okay.
Nikazidi kusogea, ninasogea, nasogea, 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 nikakutana kuna mwanamke alikuwa amekaa amekunja miguu akiwa yuko uchi.
Okay.
Lakini hajakaa kwenye kiti wala nini, lakini anaonekana mtu kafanyaje? Kakaa, yani kama vile angani angani, yani kakaa. Na alafu kafanya hivi mikono, na ile miguu kafanyaje? Kakunja.
Okay.
Lakini alipokaa pale kazungukwa na wanyama, jinsi wanyama wote tunaowajua na wadudu na wanyama wote tunaowajua.
Okay.
Yaani mende, sisimizi, mbwa, kuku, yani vyote tunaowajua.
Nyoka, simba.
Yaani wote tunaowajua wale wamemzunguka sasa hivi. Lakini alipomzunguka pale katikati alipokaa yeye ndio kuna njia itakuwa umpite pale. Ndio njia ilipo pale.
Umpite yeye.
Yaani umpite yeye. Yaani yeye yuko juu na unainama unapita kwa chini pale.
Okay. Hawa wanyama na wenyewe wako juu.
Wale wamekaa kama kawaida kama kawaida. Maana wako chini.
Wako chini. Okay.
Lakini kwenye ule mlango huku anakuwa amekaa simba na huku anakuwa amekaa nyoka.
Okay.
Mimi kana kubaki sauti inaniambia pita pale. Pita Hafidh, pita pale. Akawa ananiita, maana akawa ananiita kama yani ananiita sauti inajirudia rudia, Hafidh pita pale, Hafidh pita pale. Nikawa nimepita pale. Baada ya kupita pale yule mama alifungua mikono hivi.
Okay.
Baada ya kufungua mikono aliinua hivi mikono, wale wanyama wote wakainuka.
Okay.
Kama vile mtu yani unaona kama mbwa mwenye hasira. Baada ya kuinua mikono pale, aliinua mikono kwa sababu nilikuwa niko chini yake iko juu. Akawa ameachamisha mdomo wake ikatoka kama vile udenda. Kutoka kama vile udenda.
Okay.
Baada kutoka ule udenda ukawa umendondokea kichwani sasa.
Wewe.
Ndondokea kichwani.
Okay.
Baada kudondokea kichwani nikaanza kusikia maumivu ya kichwa kwenye upande wangu huu wa kushoto.
Okay.
Kasikia maumivu makali sana. Nikawa napiga kelele lakini ikaanza kuchomoza sapembe. Ambao ni kama jinsi unavyoona hapa hivi nywele zote hapa.
Ah, kuna hilo kovu hapo.
Kwenye ile kofi ile. Manake kana chomoza sapembe. Baada ya kuinuka pale sasa natakiwa sasa nitengeneze sasa agano la kupita kwenye yale mashimo niweze kufanyaje?
Kuendelea.
Kuendelea mbele.
Okay.
Ikawa amekuja tena mtu mwingine ambaye alikuwa na mikono 6. Yaani mipangana hivi 1 2 3 1 2 3 6.
Okay.
Ile akawa amenisogea. Baada ya kukusogelea ule mkono ya huku chini inakubeba. Sawa? Inakubeba. Hii hapa hivi inakushikilia kwenye kama vile, yani hii ya huku inakushika humu kwenye magoti, hii ya katikati inakushika kwenye kiuno humu. Alafu ile miwili ndio inakuwa imefanyaje? Haina kazi ile ya juu sasa.
Okay.
Ile ya juu. Kinaletwa kibakuli, kile kibakuli kinakuja kama vile miujiza.
Okay.
Kinaitwa kama miujiza, kinakuja pale katikati. Katikati yangu mimi na ule mnyama.
Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Tuko hapa, tumekuwa na utaratibu huu, tukikutanishwa hapa na Mungu, yeye mwenyewe, kwa sababu yote tunayofanya ni kwa ajili yake na kwa uwezo wake, sio kwa akili zetu, uwezo wetu wala mawazo yetu. Kwa hiyo leo nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha Shuhuda, kipindi cha Mikasa. Tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu, kijana kabisa, lakini kwa sasa ana picha ya utumishi wa Mungu. Mungu waga anawatoa watu mbali sana, yaani anawatoaga huko katika mambo mabaya maovu kwenye giza na kuwaleta katika nuru, na anakuwa na sababu zake. Mwisho anawaleta ili waje wakutane na wewe kama hapa, walioyapitia, walioyaona, namna Mungu anavyowatumia waweze kukwambia na uweze kujua. Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu hapa, lakini kabla ya utumishi, akiwa na miaka minne, mingapi?
Ya mine.
Miaka 4, mtoto mdogo alifariki. Baada ya kufariki ndugu zake, ilipita kama mwezi haonekani. Ni kama mtoto alienda kucheza akapotea haonekani. Lakini baada ya muda kupita mwezi, wakakuta mwili wa huyu kijana ambaye kipindi hiko ni mtoto kando kando ya mto ukiwa ni mtu aliyekufa, amefariki pale. So wakachukua ule mwili, wakaona kijana wao amefariki, so wakafanya taratibu za kumzika na wakamzika. Baada ya kumzika, lakini kumbe huyu bwana yeye alichukuliwa. Alivyochukuliwa, alichukuliwa na huko kuingia katika mambo ya kuzimu na nini. Sasa Alikuwa na safari ya mwezi mmoja kutoka hapo mpaka kwenda kuzimu kwenyewe. Ni siku kadhaa hapo ataelezea vizuri, lakini kikubwa sana ni hiko. Alikuwa katika vitu deep sana, mambo magumu sana huko ya uchawi, ushirikina, uuaji wa kutisha. Alikuwa mpaka na pembe kaota, tutakuonesha na picha zilikuwepo pia, iko hapo, lakini ana malama 666 vingi. Matukio ni mengi sana ambayo aliyapitia akiwa na miaka midogo, akaa huko kwa miaka mingi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tega sikio lako na macho yako kwa ajili ya kusikia ushuhuda huu, lakini na kusikia uwezo wa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye mponyaji, ndiye Mungu pekee katika ulimwengu huu ambaye anaponya na kuokoa watu. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Za uzima.
Namshukuru Mungu kwa maana ndio anatupatia uhai.
Amen.
Ndio, ndio.
Karibu sana, tumejisikia amani, faraja kuwa hapa.
Sawa, sawa.
Safari yangu ilikuwa ndefu, lakini Yesu aliniongoza kunileta kwa mtumishi wake.
Sawa, sawa. Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maana sio rahisi sana kutoka ulikokuwa huko na mpaka ukafika katika mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Ndio.
Ni jambo kubwa sana, naamini kwamba ni mkono wa Bwana mpaka umeweza kufika hapa.
Amen. Amen.
Kama alivyoweza kusema ndugu yangu hapa, mimi ni mmoja wapo ambao nimepita mapito mengi sana na mapito ya kutisha yanayoogopeka mpaka hadi mimi ambao niko mpaka mimi ninashtuka na kuogopa kwa jinsi ambavyo maisha niliyopitia.
Okay.
Kwa majina mimi naitwa Paulo Peter Dadi Onesimo, ndo sasa naitwa Paulo Peter Dadi Onesimo.
Okay.
Lakini katika mapito yangu au katika mahangaiko yangu nilikuwa naitwa Floriani na wazazi wangu waliniita Floriani.
Yeah.
Mimi babangu anaitwa Kajuna, maana nilikuwa naitwa Florian Kajuna.
Okay.
Baada ya ile miaka 4 ambapo ndo story leo nataka niwapatie juu ya mapito ya maisha yangu.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mmoja ambaye nilikuwa napendwa sana na wazazi wangu ambao ndo mama na bibi yangu, kwa sababu mimi nimekuwa babangu nilikuwa simtambui.
Okay.
Lakini mamangu mimi akawa na rafiki yake wa kike ambaye alikuwa ni mama anafanya biashara na nini katika biashara yake ya ukulima ni kwa sababu mimi nimekulia kwa bibi yangu ambayo ndio Maruku, panaitwa Maruku Bukoba.
Yeah. Bukoba.
Bukoba panaitwa Maruku.
Mjini kijijini.
Ni kijijini kidogo kutoka mjini mpaka pale Maruku ni kama dakika nahisi kama nusu tuseme saa nzima kutoka pale kwenda mpaka bibi yangu anapoishi kijiji kimoja kinaitwa Maruku.
Okay.
Yule mama alikuwa ni rafiki yangu sana. Alikuwa ananiletea pipi, ananiletea biskuti. Muda mwingine naenda kwao, ikitokea labda ni sherehe labda za sikukuu au mwaka mpya naenda pale kwao.
Rafiki wa mama.
Yaani nilikuwa rafiki wa mama, lakini mimi akawa ananiita mchumba. Alikuwa ni mtu kidogo wa makao makamu, maana alikuwa akija pale ananiambia mume wangu.
Yeah. Yeah.
Yaani alikuwa ni mtu ambaye tushazoeana, ananiita mchumba, mume wangu.
Utani ule wa kawaida.
Ule utani tu ule ambao ulikuwa unatokea tokea.
Yeah. Yeah.
Maana alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana. Yaani hata akija, hata kama niko ndani nimelala, nikisikia sauti yake lazima nitoke nje.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa najua nikitoka tuenda kupata zawadi kama ni pipi, napata biskuti.
Okay. Okay, okay.
Sasa siku moja nilikuwa nimekaa zangu nyumbani, bibi yangu akiwa anaumwa, amelala ndani.
Yeah.
Na kama siku ilikuwa kama ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa ni Jumamosi muda kama wa saa 12 jioni. Kwa sababu hizi namba 12 nitakuja kuelezea hapo mbele zina maana yake. Zile namba 12 na 11 zina namba yake.
Namba za nini?
Yeah, maana namba za kuzimu.
Namba za kuzimu. Haya, ukiongea kitu naomba niwe na viandika pembeni ili kwa ajili ya kukumbusha baadaye.
Ambazo ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuendelee.
Lakini sasa alipokuja mama alikuwa ameenda shamba.
Yeah. Yeah.
Alipokuja alinikuta mimi niko nacheza, akanambia Floriani, nikaitika na mama, umekuja mama? Nikawa nafurahia pale, namkimbilia, akawa ametoa, alikuwa ana kamkoba, kamkoba fulani hivi kwa kama left left.
Ehe. Yeah.
Kuna ile mkoba alikuwa na pipi, alikuwa na biskuti na juice. Kwa juice fulani zilikuwepo kipindi kile cha nyuma, sio kwanza kama sikosei, kwanza shilingi 300 au 200.
Okay.
Na biskuti fulani na pipi fulani zilikuwepo zile ndogo zile za round, zilikuwa zinauzwa shilingi 10 10 kipindi hicho.
Kama zingine zina kaduara fulani kama vimistari hivi.
Vile na mstari yani
Ukishika kama zina natanata fulani.
sawa, akawa ametoa akawa amenipatia.
Yeah. Ehe.
Baada ya kunipatia nikawa nimekula, nikajisikia raha sana kuona kwamba napata rafiki kama yule, na alikuwa ananiita mchumba nini, na yeye alikuwa na mtoto mmoja wa kike.
Okay. Nzuri.
Alikuwa na mtoto mmoja wa kike. Ndio baadaye akanambia sasa mimi nimeongea na mama yako, nikamwomba nikamwambia sasa naomba ukanitembelee leo nyumbani na kuna zawadi ambayo nimekuandalia zipo kubwa.
Okay.
Mimi sikubisha kwa sababu ni mtu, ni rafiki wa mama na pia ni rafiki yangu mimi. Tuseme kiufupi ni rafiki wa familia.
Okay.
Jina siwezi kulitaja, lakini japokuwa hata jina nalifahamu, lakini kwa kuepusha ugomvi wa familia yangu sikumtajaga jina mpaka nilivyorudi.
Yeah. Yeah.
Sikupata ile nafasi ya kumtaja kwa sababu wazazi wangu walikuwa na komandi sana nimtaje ile jina, lakini sikuweza.
Okay.
Akawa nimeenda mpaka nyumbani kwake. Nyumbani kwake alikuwa ana chumba na sebule. Chumba na sebule. Unajua kijijini mara nyingi unakuta haina haja ya kula wapangishi mara kwa mara, ukuta mtu amejenga tu chumba na kasebule, basi imeisha, imetosha.
Yeah. Umetosha.
Kwa alikuwa ananilia, alikuwa ametandika nyasi, maana pale alikuwa ametandika nyasi na mkeka. Kipindi hicho alikuwa kuna vya makochi, makochi hayo ya sasa hivi, maana kuna vya makochi.
Okay. Yeah.
Nimekaa pale, akaingia mle chumbani, akatoa juice ya, ilikuwa ni juice ile ya kusaga. Juice ile ya kusaga, ya kutengeneza, ile ya maembe, afu ilikuwa ni juice ya maembe ya kutengeneza nyumbani, juice ya maembe.
Nyumbani ile. Okay.
Maana zamani kwa katakata ile wanatonga tonga afu wanakamua.
Yeah.
Akawa amenipatia ile juice. Baada ya kunipa ile juice, nilianza kuona kama kizunguzungu fulani hivi. Yaani kama vile usho kuona kama vile mtu aliyekunywa pombe au aliyefanya kana na pepesuka fulani hivi.
Yeah.
Ghafla nikaanza kuona kitu cheusi kwenye macho yangu, yani nikapoteza ile network, nikawa nimedondoka chini nimelala.
Okay.
Baada ya kulala ukawa nasikia watu wananiita, Floriani, amka. Nikaona niko katika mazingira ya tofauti sana, ambayo niona kama vile ni kama garden fulani ilikuwa inang'aa. Kiko na ile garden watu walikuwa huku chini wamejifunga vitambaa vyekundu, alafu huku juu wako wazi, yani wa kike na kiume, huku juu hawajavaa chochote, lakini huku chini wamejifunga kitambaa mpaka chini, alafu na huku juu wamejichora kama vile wameweka kama majivu majivu.
Okay.
Nikawa sielewi ile hali.
Yeah.
Nashuka, nilikaa kama ile maana nikaja kuzinduka ilikuwa ni kama saa 2 usiku, kutoka saa 11, saa 12 kaja kuzinduka saa 2 usiku.
Okay.
Nazinduka saa 2 usiku nikasikia vile kitu kizito kimenikalia kichwani. Nikawa najiuliza nini, nikitaka kuinuka hivi nikaa vile mtu kanikalia fulani, yani kakaa kwenye kichwa changu afu kashika kwenye kichwa changu amenikalia kama vile amenikandamiza, afu kama vile anaongea maneno fulani, lugha ambayo nilikuwa sielewielewi.
Okay.
Lugha fulani nilikuwa sielewielewi. Mimi nikawa nimetumia nguvu kuinua shingo. Nikamkuta yule mama amekaa kichwani kwangu.
Yule aliyekutengenezea juice.
Yule aliyotengeneza juice amekaa kichwani kwangu, lakini akiwa yuko uchi wa mnyama, yani hajavaa chochote.
Okay.
Amenikalia kichwani, nikawa nimeshtuka nipokuwa na nili, na yeye akashtuka. Na hisi kitu kama vile yani alihisi kwamba siwezi kuzinduka kwa muda ule.
Okay.
Maana kama vile ushangao fulani mtu kuona imekuwaje.
Oh yeah.
Nilivyoshtuka yule mama akaniambia usiogope, mimi nilikuwa natoka kuoga lakini nikasikia unapepesuka unapiga kelele. Unapiga kelele, maana nikaamua kuja kufanyaje? Kukuangalia. Na mimi nikapiga hesabu ya jinsi nilivyo nilikuwa naota kwenye ndoto, nikaona inaweza kaa ni kweli alisikia zile kelele, labda nawezeka labda kuogopa.
Yeah. Yeah.
Nikawa nimepotezea, nikamwambia basi mama, mimi mamangu sijamwaga, ni vyema ungeweza kunipa ruhusa niweze kurudi nyumbani.
Okay.
Akaniambia haina shida, mamako nishaongea naye. Picha kwa kuna vya simu kwamba nitakupigia simu.
Mawasiliano.
Yaani ukuta simu iko ni moja moja, yani simu ni moja moja kwamba simu yake hakuna.
Yeah.
Akaniambia mimi nishaongea na mamako tutanai, nikamwambia nitakuwa na wewe hapa. Kila kufanya nisubirie, nitakupeleka nyumbani. Kweli akaingia ndani akavaa akarudi. Alikuwa anafuga kuku. Akaenda kwenye banda la kuku akatoa mayai manne yale ambayo yameatamiwa na kuku yameachwa.
Okay.
Alipotoa yale mayai akawa ameleta mpaka palipokuwa nimekaa, akachukua mkoba, kwa sababu zamani kuna vimkoba fulani vilikuwepo kidogo tu, na mtu alikuwa na kivaa humu hivyo na kibana humu hivi.
Yeah.
Akaweka yale mayai, tukatoka nje.
Yeah.
Tumetoka tu nje tukakutana kwenye ule mlango wake, wamejipanga huku wamepanga wa kiume huku wa kike. Jinsi ambavyo nilikuwa naota kwenye zile ndoto wananiita Floriani, ndivyo tena nikawakuta wale wale pale nje. Sasa kwa macho ambayo si sijasinzia, yani live nikawa naona sasa live, yani uhalisia nikawa nauona live.
Live. Uhalisia. Okay.
Nikawa nimwambia mama kwamba kipindi nilikuwa naota nimewaona hawa watu na fulani, jinsi walivyovaa hivi ndio jinsi nilivyofanya nilivyowaona. Akacheka sana, akaniambia pale mwanangu, walikuwa wanakukaribisha kwa sababu hawa ni ndugu zetu. Yaani mimi ni ndugu zangu, mimi na wewe.
Okay.
Manake hawa ni watu wa karibu na mimi. Lakini nikawa na wasiwasi kwa sababu mimi tangia nimekuwa na nini kwa sijawahi kuwaona.
Okay.
Maana ikawa na wasiwasi fulani, nikawa nauliza uliza maswali, baadaye wakawa wamepotea kwa mazingira ya kutatanisha, yani tukio kama vile upepo fulani hivi.
Afu ukasema vigelegele fulani, afu unajua cheo kiwa wanapaa mara nyingi huwa wana kauli fulani hivi ya miguno ile. Yaani kama vile mguno fulani hivi.
Wanaongea.
Yaani wanakuwa na yaani lugha ya kichawi ni fumbo. Maana lugha ya kichawi ni fumbo, maana hawatoi kama mimi ninavyoongea mimi na wewe face to face hivi.
Ni kodi wanazoelewana wao wenyewe tu.
Yaani wana kodi, yani ile kodi ya kichawi mimi kama wewe sio mchawi huwezi kuelewa.
Yeah, okay.
Wakawa wanagunaguna wakapotea. Baada ya kupotea pale nyumbani kwetu na nyumbani kwao ilikuwa sio mbali sana kivile.
Yeah.
Sio mbali kwa sababu ilikuwa kama vile ninapo labda ni kutoka hapa mpaka barabarani palipopita, barabara kidogo ilikuwa sio mbali, kama dakika 3 kwenda mpaka nyumbani.
Okay.
Lakini tukaanza kutembea mpaka pakashtuke kushtukia asubuhi. Pakaja kuwa asubuhi tu kwenye kijumba ambacho kilikuwa kiko porini.
Okay.
Kile kijumba ukitoka nje unaona kabisa ni kanyumba ka msongi, kwa nyumba vile vya msongi kwa nakaga sana vile wanapenda kukaa sana waganga wa kienyeji.
Okay.
Ukiwa kwa nje unaona ni kamsongi, lakini ukitoka ukiingia ndani ni nyumba kubwa sana ambayo ukiingia kwa ndani yani ni nyumba yani kama vile ingekuwa ni kwa macho ya kuonekana, yani na kupana kama kusema kama ni ghorofa kama 12 hivi.
Kubwa.
Yani ni kubwa sana. Lakini ndani ya kile chumba kuna watu aina mbalimbali mle.
Okay.
Yaani maana ni kama vile ndio mlango, yani ni kama kituo ambacho walikuwa wanakuja kuleta watu wanaoenda wale watakuwa kusafishwa kupelekwa kuzimu. Yaani kafara nini, kwanza inaitwa pale misukule nini, maana lazima wakatunziwe pale.
Ah, okay.
Pale kuna ibada ambazo zilikuwa zinafanyika ndani ya siku 2.
Okay. Hapo.
Yaani ibada zinafanywa ndani ya siku 2, yaani wanafanya tambiko kabla ya hujaenda popote.
Ah.
Tunaanzia pale kwanza.
Okay.
Tukashuka tukaingia mpaka ndani muda kama wa saa 3 ile asubuhi pameshakuja sasa. Tukaingia mpaka mle ndani. Tumeingia mle ndani kuna kama meza fulani hivi. Ile meza kwa kwenye yani kichwa cha meza kuna alama ya pembe, alama ya pembe mbili. Alafu kile kichwa kama vile cha mbuzi.
Chambuzi.
Yani kama kichwa cha mbuzi. Alafu kwenye ukija kwa miguu ya ile meza tuseme kwa pembeni huku kwenye kama vile kutoka kwenye kile kichwa huku kama vile ndo miguuni, pale kuna kabwawa kadogo tu kama vile kamtumbwi. Kale kana damu.
Kana damu.
Kana damu.
Okay.
Manake anachukuliwa mtoto mchanga, analetwa pale kwa kile ile meza, anafungwa mkono na mikono na mguu na miguu, manake analazwa kifudifudi.
Kama kuku fulani.
Yaani kama jinsi wanavyochinja kuku ile wanataka kumpasua katikati.
Yeah.
Manake unapomweka pale anakuja kiongozi ambao ndo kama ni anaitwa Puti. Yaani Puti ni lugha ya kichawi ambazo zinatumika kwa sababu mimi mara nyingi najua lugha sana za kichawi kuliko lugha ya kawaida kwa sababu nimekaa muda mrefu kuliko duniani.
Okay, sawa.
Baada ya pale yule anapokuja anakuwa na mikono mitatu.
Huyo mtu.
Anakuwa na mikono mitatu, ni mrefu ana mikono mitatu.
Mikono, okay, binadamu kwa mguu mmoja umetoka huku, mmoja umetoka huku. Huo mtatu wa huyo jamaa mwingine unatokea wapi?
Yaani usi ni kama jinsi tulivyo, kama kuna mikono hii hapo, huyo hapo na hivi.
Yeah.
Lakini kuna mkono ambao unatokea mgongoni, ambao huko mgongoni ambao unakuja unapita hapo, huo ni mrefu kuliko hizi za hapa.
Kwa mwingine upo huku. Ah.
Yaani ule ni mrefu sana.
Okay.
Alafu kwenye kichwa chake ukimwangalia vizuri unaweza kusema labda kama vile paka. Yaani yupo kama vile paka fulani hivi. Ukimwangalia vizuri usoni. Nilivyomuona yule mtu niliogopa sana.
Okay.
Niliogopa baada ya kumuona yule mtu. Baada ya kama dakika 10 alitusogelea. Baada ya kutusogelea alinishika kichwani.
Okay. Kwa mkono upi?
Kwa mkono ule wa nyuma ule akanishika kichwani.
Okay.
Baada ya kunishika kichwani nikaanza kuona mazingira, yani nikaona kama vile niko nyumbani sasa. Nikaanza kuona kama vile nyumbani wananitafuta.
Ah, kwenu huku duniani.
Yani kama niko naona saa kule nyumbani sasa duniani kwa wazazi wangu.
Okay.
Nikaanza kuona wanalia, wananitafuta, wanahangaika, wanafanya nini. Maana tulikaa kwenye ile kumbukumbu za kuja, yani ile kumbukumbu ili zikae sawa ndani ya kama siku, yani kama ndani ya siku 3.
Yeah.
Maana walianza kunionyesha mpaka mambo yale ya mbele ambayo mimi sikufanyaje, yani sikuyaacha.
Yeah.
Nikaanza kuona wananichukua, wananipeka kwenye, wanaweka kwenye jeneza, wananizika.
Okay.
Nikakaa pale nikaanza kuona babangu na mamangu, mama kwa sababu baba alikuwa hayupo, nikaona baba anakuja, wanaanza kulia kama vile wanaweka matanga ya msiba.
Okay.
Wanalia, wanalia, wananichukua wanaenda kunifukia. Ndipo sasa akaniachia. Baada ya kuniachia nikashtuka. Baada ya kushtuka, yule mama ambaye alikuwa amenipeleka alikuwa amekaa amenishikilia miguu, yani amekaa ameshikilia miguu. Maana kule ukiingia kwenye ile nyumba unakuta wote wamevua, hakuna kuvaa.
Yaani sheti la kuzimu, hakuna nguo, hakuna nini, hakuna kuvaa. Maana yake akawa ameshikilia kwenye miguu na yule akawa ameshikilia kichwani. Baada ya kuniachia akaniambia, akaongea ile sauti fulani ni nzito. Yaani akiongea najirudia rudia.
Okay.
Najirudia rudia. Akaniambia kwamba wewe sasa hivi ni marehemu.
Mm.
Umeshakufa, maana yake nimekuonyesha na hata ndugu zako wameshafanyaje?
Mm.
So lakini mimi nikijiangalia naona niko fiti ndio vile vile.
Uko mzima fulani.
Nikaamua niulize, mimi ni marehemu kivipi? Akaniambia wewe ni marehemu. Kama unataka nikudhibitishe kwamba wewe ni marehemu, nikamwambia mimi nidhibitishiwe, yani nitaamini kwamba mimi ni marehemu.
Okay.
Ule mkono wake una kama ncha fulani hivi, kucha karefuka. Akanitoboa kwenye mwili yani akanitoboa, akashangaa kidole kinatokezea afu sikii maumivu.
Okay.
Yaani anitoboa lakini yanaona kabisa damu zinadondoka, lakini usikii maumivu kama umetobolewa.
Okay.
Nikawa nashuka sasa, nikawa nashtuka kwamba kwa hiyo mimi nimekufa. Nikadondoka chini nikaanza kulia. Nikadondoka chini nikaanza kulia. Baada ya kulia yule mama akanisogelea.
Eh.
Nikawa nimemkumbatia na mimi nikamuuliza, kwa hiyo na mama, mimi na wewe tumekufa? Akaniambia yeye, sisi tumekufa kipindi na kupeleka nyumbani tulipata ajali.
Ah, okay.
Manake tukawa tumefanyaje? Manake akatumia mafumbo ya kunidanganya.
Kukudanganya.
Yule tena akaja tena.
Mm.
Akanishika tena kichwani.
Okay.
Akanishika kichwa baki kichwani akawa nigonga hivi mara tatu, nigonga mara tatu hivi pap. Yeye ni kodi, yani ni kodi ya kuzimu.
Okay.
Tatu tatu tatu. Maana yeye zile yani akawa nigonga pap, akanigonga ya pili, ya tatu nikawa ninaanza kuona vitu vinaingia ndani ya akili yangu. Ni kwa sababu nilikuwa bado niko mdogo, sijasoma, lakini nikawa ninaona ninaweza kuendesha gari, naweza kuendesha ndege, naweza yani nikawa ni vitu vinaingia ndani ya akili yangu.
Yeah. Okay.
Yani kama vile mtu ananiingizia kitu ndani, yani uwezo ndani ya mwili, kama aniingizia mwili fulani.
Uwezo fulani wa ziada. Ehe. Ehe, ehe, ehe. Ehe.
Nimekaa
Eh.
alivyoniachia nikawa ile roho ya uoga imefanyaje?
Eh.
Imetoweka.
Kwa ujasiri uliingia.
Yaani kawa nimepata ujasiri fulani hivi, ile roho ya uoga ikawa imetoweka.
Eh. Okay.
Baada ya kutoweka, yule mtoto ambaye alikuwa amelazwa pale katikati, ikachukuliwa kisu, nikakabidhiwa mimi kisu.
Mm.
Nikawa nashindwa, siwezi kufanyaje.
Eh.
Yule mama akawa amenishikilia mkono akaniambia, ukifanya hivi utapata nguvu za kufanyaje?
Eh.
Za kuondoka. Nikashindwa
Kisu ulipewa kwa ajili ya nini?
ya kumpasua yule mtoto.
Eh.
Yaani mtoto alikwambia mtu alilazwa pale yule mtoto.
Yeah.
Maki wakampa nimpasue katikati.
Alikuwa na umri gani?
Nikawa mdogo kama vile wa mwezi mmoja hivi.
Ni kichanga.
Ni kichanga.
Okay.
Nimposhindwa yule kiongozi ambaye kama vile ana mikono mitatu akawa amefoka.
Yeah. Mm.
Amefoka sana.
Yeah.
Yaani akawa anamgombeza yule dada, yaani kama vile kuna kitu yani kakosea, anamgombeza yule dada.
Okay.
Akatoa kauli fulani ambazo mimi sikuzielewa.
Yeah.
Baadaye yule mama akanishika mkono tukatoka tena wapi? Kwenye ile nyumba.
Mhm.
Maana yule mtoto sikumpasua kwa wakati ule.
Okay.
Sikumpasua. Maana nikatoka ndani ya nyumba tukawa tunatembea.
Yeah.
Hapa kuna vitu ambavyo mpaka najisikia sana uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo vinaniumiza kila yani nikikumbuka jinsi ambavyo limetokea. Najisikia yani uchungu mkubwa kwa sababu kuna mambo ni mazito makubwa. Sasa mpaka ninavyosimulia hivi naogopa. Najisikia yani mpaka kuogopa.
Sawa.
Ingekuwa sio nguvu ya Mungu, manake nisingeweza kufanya kitu kama hicho.
Usingeweza. Lakini kwa sababu Mungu ni mzuri,
Mungu ni mwema na akanitoa mbali, ndio maana naweza kupata ujasiri wa kusimulia kitu kama hiki.
yes. Yeah. Kwa hiyo wewe usifiche chochote, wewe tuelezee. Na tunajua ni agano la kale.
Manake nabidi niongee.
Na Mungu anataka uongee pia.
Na pia na Mungu pia nisemee kwa sababu sina hiyo toa, ni siri ambayo ni nzito, manake hawezi kuniacha.
Kabisa.
Hawezi kuniacha. Baada ya kutoka pale tukaingia ndani, ikawa kutoka mle ndani ikawa imeshakuwa ni giza.
Mm.
Giza sana.
Okay.
Imeshakuwa ni giza. Tulivyotoka ndani tukaanza kuona mwanga, yani mkali, yani taa mbili zinatufuata. Yani kama vile taa za gari, lakini zina ukali kuliko hata zile taa za nini? Za gari.
Okay.
Ikawa imetufuata. Baada ya kutusogelea ilikuwa sio taa wala ilikuwa sio gari, ni nyoka. Ilikuwa ni nyoka kubwa afu nyeusi. Ilikuwa na mikia miwili. Kwenye ule mkia wa kwanza ilikuwa na una pete, na mkia wa pili ulikuwa na kitambaa kimefungwa kwenye mkia mwingine kitambaa chekundu hivi.
Okay.
Kimefungwa. Maana kwa lugha ya kichawi, kwa lugha ya kichawi tunasema kaniki.
Mm. Kaniki.
Kaniki maana yake imefungwa kwenye nini?
Mm. Kuna huo mkia mwingine.
Kwenye ule mkia mwingine.
Okay.
Yule mama akaniambia tupande kwenye ile nyoka. Niliogopa.
Mm. Okay. Nyinyi nyoka alikuwa anakuja kwa nyuma yenu au mbele yenu?
Yaani aitokeza kwa mbele.
Mm. Anawafuata.
Anatufuata sisi tulipokuwa.
Okay.
Lakini yule mama baada ya yule kusogea, yule mama aliinama.
Mm.
Yule mama aliinama. Baada ya nyoka kabla kusogelea, yule mama aliinama.
Okay.
Baada ya kuinama kuna maneno alitamka, kuna maneno alitamka.
Baada ya kutamka yale maneno, yule nyoka aligeuka. Akawa anatufanyaje? Anatuongoza kama vile nyoka, sababu ilikuwa ni giza hatuoni. Sasa zile taa za zile nyoka ndio kama vile ni taa zinatuongoza kwenye kuelekea tunapokuwa tunafanyaje?
Okay. Naenda.
Tunaenda.
Okay.
Baadaye akawa ameniambia tupande kwa juu ya yule nyoka. Yaani maana kama mimi nilikuwa ni mfupi na ile kama nyoka nilikuwa namfika kama vile katikati hivi.
Ah, okay. Nyoka ni mkubwa kwa hiyo.
Ni mkubwa, nyoka alikuwa ni mkubwa sana.
Okay.
Akawa amenibeba yule mama, ameniweka kwenye juu ya yule nyoka, nikawa nimelala, nimefanyaje? Nimemshika kama vile ni kama vile nyoka yule nimemkumbatia hivi.
Umemshika mama, umemshika nyoka. Ako hivi. Sasa kwa ukubwa wake ina maana huwezi kuunganisha mikono.
Yaani mkono siwezi kuunganisha hivi.
Ah.
Yaani sema hata nikishuka hivi kushika hivi, hata mikono hata kwenye nusu haiwezi kufika.
Haifiki.
Haifiki hata nusu.
Na ulivyokuwa umeshika pale, kwenye hisia, unajua ukishika kitu, unaona kwa mfano hii ni mbao. Sawa? Ukisema ukifumba hata macho. Ukifanya hivi, unajua hii ni kitu fulani. Na nyoka uhalisia wake, ulivyokuwa kwa mfano ukishika hivi, na yeye anabonyea bonyea fulani au na magandaganda fulani, ni uhalisia wa nyoka.
Yaani ni nyoka kabisa jinsi unavyojua nyoka.
Okay.
Ni nyoka jinsi unavyojua nyoka, lakini yule nyoka unapomlalia inakuwa kama vile kuna mvuke fulani unatokeza kwenye ile nyoka, na kama vile unagandana na ile nini?
Okay.
Unagandana na ile nyoka kama vile anasema fulani hivi.
Sumaku fulani. Okay.
Unagandana na ile nyoka, lakini unavyomshika hivi kama vile anasema fulani hivi. Na yule mama na yeye akapanda juu ya yule nyoka, nyoka sasa akaanza kutuongoza njia.
Okay.
Katuongoza njia, tukafika sehemu tukaanza kusikia kama vile watu wanaimba, wengine wanapiga vigelegele, wengine wanaimba, wengine wanapiga vigelegele wanaimba. Sasa ndio akatususa mpaka hiyo nyoka akatufikisha sehemu ambayo ni ziwani.
Ziwani.
Ambapo ni ziwani.
Okay.
Baada ya kufika pale, yule nyoka tulishuka, yule nyoka akafanyaje? Akapotea. Baada ya kupotea yule nyoka, yule mama akawa ameinama. Kuna ishara ya nanili ya kufungua mlango wa kuzimu.
Okay.
Ambayo ndio ishara ya nini? Unaziba hivi jicho moja, unabana pua kwa hivi. Maana yake ni ishara ya kufungua ule mlango wa kuingia wapi? Kuzimu.
Kama funguo.
Yani kama vile fungua, yani ni kodi namba ya pale.
Unaziba jicho moja, pua moja na mdomo.
Yani na mdomo. Yani ni jicho linazibwa hivi, halafu unapokuja kidole hiki kinakuja hapo hivi.
Ah, okay.
Hivi.
Kwa inakaa.
Baada ya kuziba pale, baadaye ikawa kama vile sauti inajirudia rudia.
Okay.
Inaita jina jina la yule mama, siwezi kulitaja. Jina la yule mama, kama inaita jina la yule mama kama mara tatu, lakini kama akiita ni kama vile ushuko kama vile speaker fulani hivi, inakuwa na ukali fulani, lakini inajirudia rudia. Yale inajirudia rudia.
Okay. Yeah.
Yule mama akafungua ule mkoba, akatoa mayai manne. Akatoa yale mayai manne ambayo alikuwa nayo kwenye mkoba alichukua kule hivi.
Ndo yale aliyachukua yale kule. Okay.
Akatoa yale mayai manne akayapanga kwa maana nili. Yaani akayapanga kwenye ule mchanga wa pale ziwani au baharini, akayapanga.
Okay.
Baada ya kuyapanga akaanza kuandika moja moja zile moja.
Okay.
Yaani moja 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 mara ngapi?
Nne.
Mara nne.
Okay.
Hizi ni kodi namba ambazo pia nitaweza kuzielezea kwa baadaye.
Sawa.
Nitaweza kuzielezea kwa sababu hizi ni kodi namba pia ya kuzimu. Ile moja ina maana yake katika ulimwengu wa giza.
Aya, ngoja na niandika pia na hilo. Hey, tuendelee.
Ina moja moja pia hiyo ina maana fulani kule kuzimu.
Yeah.
Baada ya kumaliza kupanga ile mayai akaanza kutoa yai moja sasa.
Mm.
Akawa anainama, anachukua mkono anaupitisha huko nyuma.
Ehe.
Huko nyuma.
Nyuma kwake.
Nyuma yani akinama sana chuchumaa, mguu anapitisha huko nyuma, maana yake anarusha kupitia ni ile yai inapita huko mgongoni.
Eh. Eh.
Inadondokia kwenye nini?
Eh.
Kwenye maji.
Okay, kainama hivi. Yai lile analirusha lakini lipitie huku lirudi tena hivi.
Yani sana kuwa ameangalia huku, anainama, anapitisha mkono huku kwenye miguu yake, anarusha yai.
Eh.
Yaani itakuwa lipitie huku, litokezie huku, afu ndio liingie kwenye maji.
Ah, okay. Sawa.
Akarusha ile la kwanza, ile maji yakaanza kama vile yanatoa mvuke fulani.
Okay.
Yatoa mvuke.
Mm.
Nikawa mimi nilikuwa na hofu kwa sababu unajua ni bado niko mdogo na nini, nikawa na hofu sana.
Yeah.
Akatoa yai la pili akarusha ndani ya maji, maji kama vile yanagawanyika.
Mm.
Akatoa yai la tatu akarusha ndani ya maji, yale maji yakawa kama vile yanaachilia njia fulani hivi. Sasa ikaibuka samaki kubwa ndani ya maji.
Mm.
Samaki ile ikaibuka kubwa kabisa, yani kama ukiangalia unaweza kusema labda ni kubwa.
Mm. Mm.
Of course ni kubwa sana, kama vile ukubwa wa basi.
Okay.
Sasa zile basi ziwe kama mbili.
Kubwa.
Yaani ni kubwa kabisa.
Mhm.
Baada ya kuinuka hatua ile ya tatu akarusha ndani ya maji, ile samaki ikafumbua.
Mm.
Baada ya kufungua hivi mdomo, ndani ya samaki kuna mabinti wawili.
Mhm.
Akapiga magoti yule mama, na mimi akanilazimisha nipige nini?
No good.
Magoti. Nikapiga magoti, tumake tunainama mara sita.
Okay.
Tukainama ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Baada ya sita wale wakaanza kucheka.
Mm. Mm.
Cheka sana, cheka. Baada ya kucheka wakaanza sasa, walikuwa ni warefu kweli, yani kama vile unavyoona kama nguzo hivi ya umeme.
Okay.
Walikuwa ni warefu sana. Baada na nywele wanakuwa pia wana nywele ndefu mpaka chini ya miguu.
Okay.
Baada ya hapo wakaanza kuzungusha zile nywele sasa.
Mm.
Wakazungusha zile nywele huku wanacheka.
Nywele zao wanazizungushaje?
Nywele zao. Yaani wanafanya hivi kichwa hivi, wakifanya hivi kichwa kwa jinsi, yani wale ni kama vile wana jinsi unavyoona roboti, jinsi unavyoangalia kama nini ile roboti.
Ah, okay.
Kama jinsi unavyoona kwenye movie, jinsi unavyoona na mtu ana kichwa kinazunguka. Yaani kile kichwa kinapishana kabisa hivi.
Ikina hivi.
Yaani kinazunguka kile kichwa. Yaani sio kwamba hivi tu.
Yeah.
Yaani kinazunguka kama vile jinsi niseme kama hivi unavyoona hivi.
Ishaeleweka, yeah.
Nakuwa nazungusha kile.
Okay.
Baada ya kuzungusha nywele kama zinashuka kwenye kiuno.
Mm. Okay.
Baada ya kushuka kwenye kiuno zikawa akawa sasa zimekuja kabisa kwenye kiuno.
Mm.
Yule mama alitengeneza ishara ya kuzimu ambayo yani unashika hivi vidole, unafanya hivi kidole, sawa, alafu unaachilia tena hivi.
Mm. Okay.
Yaani unashika hivi kidole, alafu unafanya hivi unaachilia hivi.
Hivi. Mm.
Maana ndio ishara ya wapi? Ya kuzimu.
Yeah.
Wale wakawa wametuliza sasa, wakawa tena wanazungusha nywele, zinafanyaje?
Okay. Mm.
Zinajikunja kwenye shingo yao.
Okay.
Baada ya kujikunja kwenye shingo, sisi tunaendelea kuvutwa.
Mm.
Tunavutwa, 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 tukaingia sasa ndani ya nini?
Mm.
Ya maji.
Nyinyi hamkutembea ila mlivutwa.
Tukutembea kwenye maji, tulivutwa,
Nguvu automatically iliwavuta au nini mliona hichi kinatusogeza?
yani tulianza kuona kama yani tukae kama vile nguvu chini ya ardhi.
Mm.
Chini ya ardhi ilitoa nguvu, afu kama vile mvuke fulani hivi wa moto.
Okay.
Yaani kama vile, yani kama vile tunabebwa yani angani, tunabebwa angani.
Okay. Okay.
Tukawa tunabebwa tukaenda mpaka ndani ya samaki.
Yeah.
Baada ya kuingia ndani ya samaki, ile samaki ilifumba.
Mdomo.
Ilifumba mdomo. Baada ya kufumba mdomo, ikawa kama vile nyumba.
Okay.
Ndani ya samaki ikawa kama vile ni nyumba, ni kubwa kabisa.
Mhm.
Ikawa ndani ya nyumba. Ndani ya hiyo kuta kuna vitu vingi sana.
Mm.
Sasa ndani ya hiyo samaki humo humo pia ni kuna njia, yani unaweza kupita humo humo.
Okay.
Lakini ile njia ina vikwazo vingi sana.
Mhm.
Lazima kwanza uweke agano baina ya wewe na shetani.
Mm. Okay.
Yaani utakiwa uweke agano.
Mm.
Yaani ndio uanze sasa kufanya nini?
Mm.
Kazi.
Okay.
Sasa agano la kwanza utakiwa ili upite kwenye ile njia, unatakiwa kwanza utoe agano la damu.
Mm. Agano la damu.
Agano la damu.
Okay.
Maana yake utakiwa utoe agano la damu ambao ndio agano ambao tulikuwa tulivyoingia pale, kuna sehemu unakuta kuna vibuyu vile viubuyu vimepangwa vinne.
Yeah.
Ukifika pale unatakiwa utoe agano la damu. Wengine wanakata vitu kwenye mwili wao. Lakini mimi nilipofika pale, baada ya yule malikia wa kule kuzimu, aitwa malikia wa, yani malikia wa nyoka.
Yeah. Okay.
Yaani yule ni nyoka, yani maana ni malikia wa nyoka wa kule sasa kuzimu.
Okay.
Akawa ametokeza pale tulipokuwa, maana anatokeza kwenye shimo fulani kama la damu. Na kuna damu pale ndani ya ile samaki kuna damu.
Okay. Mm.
Aibuka mle ndani ya samaki.
Mm.
Baada ya kuibuka mule, anaanza kufanyaje?
Mm.
Anaanza kupa maelekezo sasa.
Okay.
Unakuwa kuna mashimo manne pale, mashimo yako yanakuwa kama manne.
Yeah.
Yaani kuna shimo la damu, kuna shimo la usaha, kuna shimo la funza na kuna shimo la nyama.
Mm.
Kuna yale mashimo manne.
Okay. Okay.
Sasa wanakupa maelekezo kama yani hapo unakuangalia kuona kwamba wewe unaenda kufanya kazi gani kuzimu. Ni kafara, utajiri na nini.
Yeah, okay. Mm.
Sasa yule malkia akiibukia mle kwenye damu, manake unafanywa kuwa kafara ya kule kuzimu.
Mm.
Yaani unatolewa kafara.
Okay.
Na mimi hapa, mimi natolewa kafara.
Wewe unatolewa au utakuwa unatoa kafara? Okay.
Natolewa kafara, yani maki naweza nikachukuliwa nikawa kama vile msukule. Wale ambao kuja kuomba utajiri wananichukua mimi wanaenda kuniweka chini ya meza.
Yeah. Ah, okay.
Chini ya meza ya dukani, ili mimi nikiwa kwenye kazi mimi nakuwa nafuta sawa wateja sasa.
Kwenye kazi yake. Okay. Mm.
Akiibukia mle kwenye nyama, maana yake nafanywa chakula cha kuzimu, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, kule kuzimu hakuna kulima wala kuvuna wala nini, hapana.
Yeah. Yeah.
Maana kule ni damu za watu na nyama za chakula cha kule kuzimu.
Mhm.
Akiibukia mle kwenye usaha, mara nyingi unakuta ni wale watu ambao wanaenda kutafuta utajiri.
Mhm.
Maana yake unaambiwa bwana, utaota kidonda kwenye kwapa. Ule usaha ukikauka na utajiri umefanyaje?
Mm.
Umekauka.
Mhm.
Lakini Ukinanili usaha ukizidi kutoka, maana utajiri unazidi kufanyaje?
Kuendelea.
Unazidi utajiri kukua. Na akipiga kwenye mle kwenye damu, zile damu ambayo umeweka pale, zile damu maana yake unafanywa kutafuta damu. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekupata.
Maana pale kuna nyama, kuna usaha, kuna nini. Maana yake unafanya kutafuta damu.
Okay.
Yaani dunia nzima itakuwa utafute damu, utoe kafara na wewe unafanya kazi za shetani. Lakini kule kuzimu kuna namba, yani kuna ngazi. Kama unavyoona huku duniani kuna diwani, kuna waziri, kuna mbunge, kuna nini. Na kule disi ndivyo kule.
Nafasi za uongozi.
Kuna nafasi za uongozi. Yaani kuna kiongozi wako kila ngazi.
Okay.
Baada ya kunielezea pale yule malikia akazama tena.